Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Karibu sana asubuhi ya leo katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na fundisho ambalo tutaweza kuletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutunyunyuzia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka sana kwetu, kipindi ambacho kimekuwa yani kinatuinua ama cha kutuinua kiroho, kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo huwa tunaletewa na watumishi wake. Karibu sana, tuzidi kubarikiwa kwa pamoja.
Ndugu zangu na dada zangu, imepata tena siku ya pili ambayo ninaomba kuwaamkua wapenzi watazamaji wa Undugu TV. Mjamboni? Nami si jambo. Matumaini yangu tutaandamana pamoja katika ili neno la Mungu ambao tunaenda kulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mara tena mstari wa 11 ambao unasema hivi, nikisoma katika jina la Yesu Kristo. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Tuombe. Asante Mungu Baba, ni kwa ajili ya neno lako ambayo tunaenda kulisemesana kwa mara tena. Jehova Mungu, siku ya Jumapili ya juma uwe pamoja nasi ili neno Bwana hakika likawe la manufaa kwetu. Inatupasa sisi tufikirie tena na tena jinsi neno inavyoongea nasi. Basi kama vile mtazamaji anapotazama, E Yesu, nyosha mkono wako wenye nguvu, wenye rehema, wanaopaswa kusinduka wasinduke, wanaopaswa hakika kutafakari watafakari, ili neno lako na Roho wako Mtakatifu atutie zizi zote nguvu mpya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kama vile tumesoma hiki kitabu tena cha Matendo ya Mitume, sasa kama vile jana tuliona Yesu Kristo aliongea na mitume wake na wanafunzi wake, na wafuasi wale wengine walikuwa wanamfuata huyu Yesu. Tukimtaja mamake Mary, Mary Magdalene na wanawake wengine walikuweko. Kwa hivyo Yesu Kristo alipoanza safari ya kuchukuliwa ama kupanda juu mbinguni, Yesu Kristo hakika sio yeye alijipeleka mbinguni, lakini Mungu mwenyewe alimpeleka. Maanake tuna ushahidi wa watu ambao waliweza kutumwa, lakini huu wakati ulikuwa wakati mgumu sana, na tunaangalia Yesu akichukuliwa juu mbinguni. Ulikuwa wakati mgumu sana kwa wanafunzi, manake alichukuliwa katikati yao na wakamtazama akianza kupandishwa juu, na wakaona tu anaanza kupanda juu. Vile alikuwa anaenda anachukuliwa, hawakuwa wanajua, lakini macho yao walishuhudia kumuona akianza kuacha nafasi katikati yao na yeye, na akapandishwa juu wakiona. Na walipokuwa wakitazama kwa huzuni huyu Yesu akienda, hakika wakiwa wanaumia, waliokuwa wanampenda akiwaacha, wa aliyefufuka akiwaacha tena, bila shaka walikuwa na ugumu wa moyo.
Walikuwa na mazito sana, walikuwa na maswali mengi sana. Ingawaje amewaambia kuna ahadi ya kutumiwa msaidizi, lakini hawakuwa wanaona huo msaidizi, hawakuwa wakati huo wanakumbuka vile amewaambia, lakini walikuwa wanatazama jinsi vile anazidi kuchukuliwa juu mbinguni. Na katika hayo mawazo wakiendelea, ni ukweli mtupu kwamba Yesu alikuwa ameyanena haya maneno. Ni vile hao watu hawakukumbuka. Manake tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza imenenwa na ni historia ya Yesu tangu kuzaliwa na yale mambo yote atakayoyafanya, jinsi alikuja na yeye alikuwa nani. Hicho kifungu cha kwanza cha Yohana na mstari wa mwisho unasema hivi, yakanenwa vile yatakayomfanyikia. Mstari wa 51 anasema ya kwamba akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Manake katika hicho kitabu cha Yohana tunasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na ile neno lilikuwa Mungu. Kwa hivyo huyo mwana na neno imesemekana mwisho kabisa, hakika atachukuliwa juu mbinguni, na haya maandiko yanatimia sasa, Yesu ukweli akifaa mbinguni, akichukuliwa mbinguni. Basi waliambiwa watashuhudia malaika wa Bwana akimkujia, na ni ukweli walimkujia malaika wa Bwana, na wao wengine wawili wakashuka kwa wanafunzi wake na kwa mitume wake, ili wawatie moyo, wawajulishe ishaandikwa na ni maandiko yametimia ya kwamba mwenye amekuja siku moja atakujiwa na atapelekwa mbinguni. Kwa hivyo ni juu yetu kujua ya kwamba huyu Yesu ambaye tunahubiri juu yake alikuweko juu mbinguni, na ikafikia wakati akazalika duniani na akafanya kazi katika hii dunia mpaka akaenda msalabani akamaliza kazi yake. Aliposema akiwa msalabani, maneno yake saba ni kwamba moja imekwisha, ile nilikuwa ninakuja kufanya kazi ya kumtafuta mwanadamu imekwisha. Basi akakata roho alipoenda kuzimu, akashinda nguvu huko, na bila shaka akaja tena akafufuka, na hakika aliyeshinda mauti nguvu tena ikambidi afikie wakati wake wa kuchukuliwa mbinguni. Hizo siku 40 aliweza kukaa akitokea mitume wake na akawashuhudia ni yeye yule amekufa na ni yeye yule amefufuka. Kwa hivyo ikafikia wakati wa kwenda mbinguni. Mwanadamu, ndugu yangu na dada yangu, huenda ikawa wewe ulikuwa unasikia ya kwamba Yesu yupo. Ni ukweli Yesu yupo, na ni ukweli Yesu alikuja, na ni ukweli Yesu anaokoa, na ni ukweli aliyeokoa ametangulia kwenda mbinguni. Huyu Yesu alienda mbinguni, hakuenda bila sababu, alienda kututengenezea makao, na akienda kututengenezea makao ni juu yako juu ya kwamba huyu Yesu atarudi tena. Manake akimaliza kutengeneza makao atakuja tena. Ndiyo maandiko yanasema ya kwamba atarudi tena humu duniani aliyeenda juu mbinguni. Ndiyo tunapoangalia ndiyo tupate ushahidi kamili. Tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 12 unasema, naja upesi na niko na ujira mikononi mwangu, na nitamlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Basi walipomtazama akienda mbinguni, walimbaki humu ile waliahidiwa, waweze kuhubiri lile neno la Mungu. Basi pia nawe ambaye umebaki duniani, ambaye anakupa uhai wa kila siku, umebaki ndiposa uweze kumfanyia Mungu kazi, uweze kulitii hili neno la Mungu, uweze kuwa shahidi hapa nyumbani kwako, uwe shahidi hata kwa vijiji, uwahubirie wengine, uwaambie waache dhambi na wakuje kwa huyu Yesu Kristo ambaye anaokoa, ambaye alienda mbinguni, ambaye tumsubiri aje tena. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, uwapi wakati huu ambapo ni katika hali ya dhambi, toka pale Yesu akupenda, hataki uishi tena katika dhambi, umkujie na hakika uweze kumuishia huyu Yesu ukiwa na ushahidi ya kwamba aliyeenda atarudi tena. Malaika waliotuwatia nguvu, malaika watakuja kwako, watakutia nguvu, utasimama tena kwa ajili ya hawa malaika wa Mungu na hata Roho Mtakatifu wa Mungu. Basi ni neno la Mungu, ningependa kuendelea, lakini ubarikiwe na Mungu alibariki neno lake. Amina. Ni asante Yehova Mungu, manake umetufundisha tena jinsi ile Yesu Kristo alivyochukuliwa juu mbinguni, hivyo alivyoenda. Sisi hata tukitunza imani yetu, tukikaa ndani ya huyu Yesu Kristo, tukidumisha hata kunena neno lake ambayo alituahidia tulinene, bila shaka atatukujia na tutaenda tu vile alivyoenda Yesu Kristo. Tusaidie na ukatuongoze. Tuma malaika wako aweze kututia nguvu, amtie mtu ambaye yuko mahali akiwa na unyonge, huenda ikawa yuko na maumivu, maumivu ya mwili, maumivu ya kiroho. Bwana, shida yoyote ile, hakika tuma malaika wako aweze kuwainua watu mara tena wapate nguvu na wajue mbinguni kuna majumbe ambao wako pale, na hakika malaika wako wapo pale, na usidi kututumia tuweze kupata nguvu mpya. Tusaidie na ukatuongoze. Ni katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Mtumishi wa Mungu, baki salama.
Na siku ya leo tumeweza na kufundishwa na kujua kwamba Yesu aliweza na kuchukuliwa juu mbinguni. Mitume pale walikuwa wanamtazama Yesu akichukuliwa juu mbinguni, lakini malaika pale akawa anawaongelesha na kuwaambia kwamba huyu Yesu atakuja hivyo hivyo tu vile ambavyo ameweza na kuchukuliwa juu mbinguni. Swali ni vile ataweza na kukuja, atakupata ukiwa namna gani? Atakupata bado ukiwa umesimama imara, ukiwa bado unaendelea na kutetea imani yako, ama ataweza na kukupata ukiwa wapi? Ukiwa umepotoka, ama atakupata ukiwa bado umeweza na kusimama imara? Vile ambavyo aliweza na kuchukuliwa juu mbinguni, atakuja hivyo hivyo. Pasa tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu na akubariki. Mwenyezi Mungu naendelee na kukuongezea mengi. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema, na Mungu akutangulie katika kila hali, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.